Hatuna cha kufanya, wasubiri. Polisi ndio watazuia uchaguzi, wala sio sisi. Nawaambieni. Mmenielewa vizuri? Mmeelewa maana yake? Hautafanyika. Tukisema hivi, tungesema pengine tuache, tazungumza huko mbele. No reforms, no reforms. Tuseme ukweli, tuseme tu ukweli, ukweli wa Mungu. Hivi Chadema isiposhiriki uchaguzi, Chadema isipokuwa kwenye baroti, kuna watu watapiga kura nchi? Sema tu ukweli. Chadema isipokuwa kwenye uchaguzi, kuna watu watapiga kura nchi? CCM wenyewe wanaomba sisi turudi kwenye uchaguzi, kwa sababu hata kura yao sasa tumeikata. Kwa sababu tusipokuwepo, hata vile virusho wanavyopeana vya hapa na pale vya kufanya kampeni havipo. Uongo kweli? Wao wenyewe mimi wananipigia na niambia msituraze njaa bana. Nyie msipokuwepo tumeisha. Uongo kweli? Nani hapa atasimama hapa Musoma ashawishi watu Chadema haipo hapa? Uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Na wewe Rais Samia umebandika mabango nchi nzima. Wewe mwenyewe umemkamata Lissu umemweka ndani. Umenunua si baiskeli, si unaogopa nini? Kama unajiamini weka uwanja hivi. Uongo kweli? Si wamesema wana wanachama milioni 13? Sasa wanaogopa nini? Juzi juzi Yanga na Simba kulipokuwa na no reform, Yanga wenyewe walipiga no reform, Simba walipiga no reform. Uongo kweli? Mpaka mabadiliko waliokuwa wanataka yakafanyika. Refa akatoka Misri, mechi ikapigwa dakika 90. Sisi Simba tumegongwa kwenye ile mechi vizuri kabisa. Umesikia kelele? Umesikia kelele? Tumetulia kimya. Hata mwenyekiti wangu ni Simba hapa na mimi. Tena sio Simba, mimi sio Simba yule wa nini? Wa maneno maneno. Mimi ni Simba mwanachama wa kadi. Sawa sawa? Hii hapa. Sio? Tumegongwa vizuri. Si tulipigwa mbili, si ngapi? Mimi hata sitaki kujua. Na tukakoswa koswa vibaya sana. Uongo kweli? Umesikia kelele? Huo ndio uchaguzi tunataka. Kama mpira ambao ni burudani tu, watu wanaweza kufanya mambo kama hayo ili haki itendeke. Inakuwaje kwenye maisha yako ambayo unachagua mtu akasimamia elimu ya mtoto wako, akasimamia matibabu yako, akahakikisha unalala pazuri? Hapo ndipo unapohitaji mtu ambaye utamwamini. Uongo kweli? Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko ya uchaguzi kwanza, ya sheria na kanuni. Sisi Chadema tuko tayari. Au mnasemaje Kigeni? Sisi tuko, sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko, kipenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi, hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani, na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais. Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Maana yake tutawanyosha vibaya sana. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, hii hapa ni sheria inayoitwa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Tume Huru